Naam, assalamu alaikum. Ehe, waliokuwa wanataka kukumbushwa standard deviation ni wangapi? Nyote, sio? Ah, bismillah. Formula ya standard deviation ilikuwa inasemaje? So standard deviation formula inakwambia the square root of the variance. Formula ya kwanza yasema summation of d squared over the number of items. Sawa? Hiyo kama ni ungrouped data. The same formula kama ni grouped data itakuwa vipi? Standard deviation is equals to the square root of, badala ya d squared utasema summation of f times d squared, alafu over, badala ya the total frequency utaweka, badala ya the total number of items utasema the total frequency, kwa sababu the total frequency ndio itakwambia the total number of items katika grouped data. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Haya, tuendelee. Formula ya kwanza hiyo. Nini maana ya d? Tulisema kwamba d is equals to x minus the mean, ambayo mean yamaanisha symbol yake x bar, sio? Haya, hiyo hapo formula ya kwanza ya kufind standard deviation. Unakumbuka formula ya pili? Badala ya d square ilikuwa tunasema nini? Standard deviation. Formula ya pili ilikuwa yasema nini? Badala ya d squared ilikuwa tunasema is equals to the square root of, haya, badala ya d squared mara hii tuweka summation of t squared over n, lakini hii haijakamilika, lazima uiendeleze. Waiendeleza vipi upande wa pili? Wasema minus summation of t over n, lakini hii waifunga na bracket, alafu ndo y square, kisha square root yaenda mpaka mwisho. Tuko pamoja hiyo? Ikiwa ni grouped itakaa vipi? So summation of t squared, badili yake utaandika nini? Kama ni grouped data utaongeza ma f hapa. So badili ya summation of t squared itakuwa summation of t squared times f, ama pia unaweza ukasema f times t squared. Umeona nilivyoongeza f hapo, sio? Over badili ya n tunaweza tukasema nini? Over the total frequency, kisha minus. Wa alaikum salam wa rahmatullah, karibu. So ft squared over f, upande wa pili tunaweza tukasema nini? Minus summation of f t, alafu tukaweka chini all over f, summation of f yani, lakini hii nayo ukaifunga kwa bracket alafu ndo ukaisquare. Tumeelewana tofauti ya ungrouped data na grouped data? Umeelewa tofauti ya ungrouped na grouped? Haya, sikiza tena naeleza. Ungrouped data ina summation of t squared peke yake, lakini kama ni grouped data utachukua f times t squared alafu ndo utafanya summation yake. Kitu cha pili ni kwamba huku kwa ungrouped data twaweka n, yani the total number of items, lakini huku twasema the total frequencies of the items ndo itakupatia the total number. Tumeelewana vizuri hiyo? Haya, twende sasa. Nini maana ya t? Mwakumbuka maana ya t? Kama kule juu d ilikuwa ni x minus the actual mean, yani mean ya kikweli. Tukisema hapa kwa t twasema nini? T is equals to x minus assumed mean. Imeeleweka vizuri formula ya pili? Haya, twende formula ya mwisho. Formula ya kwanza ilikuwa yasema summation of d squared. Haya, formula ya pili yasema nini? Summation of t squared. Sawa hiyo? Formula ya tatu ni hivi hivi, lakini badala ya d ama t, mara hii tutasema the square root of the variance, where the variance is given by summation of x squared. Kwa hivyo ya kwanza ni d squared, formula ya pili ni t squared, na formula ya tatu ni nini? X squared. So summation of x squared over n. Lakini itabidi uendelee huku tena. Utaendelea vipi? Kama hii ya juu yake, baada ya x squared over n utaiandika tena summation of x over n, alafu uweke bracket, ndo usquare. Tumeelewana vizuri jamaa hiyo? So standard deviation is equals to summation of x squared over n alafu minus summation of x over n alafu bracket ndo u square. Haya, yule aliyokuwa mara ya kwanza hajaelewa groups na ungrouped. Haya, niambie please hapa. Upande wa pili tutaweka vipi? Kama kuna x squared over n, tukija upande wa pili tutaweka vipi? Hakuna t hapa, kuna x tu. Lakini utaandika hivi sasa, itakuwa summation of f alafu times x squared over, badili ya n waweza ukaandika n ama waweza ukaandika the total frequency. Umeelewa hiyo? Kisha lakini utaendelea na huku minus, waandika tena badili ya x over n, ukija upande wa pili ni grouped, so utaandika minus summation of f x over, badili ya n tunaweza tukaandika the total frequency. Na ukiangalia vizuri hii ndani ya bracket, so unaona hii ni formula ya mean. So pia waweza ukasema fx squared over f alafu minus the mean squared. Sawa hiyo? Kisha ndo mwisho wapiga nini? Square root ili upate standard deviation. Sawa mpaka hapo? Naam. Groups na ungroups ni ipi? Haya, nitawaeleza sasa hivi. Ungrouped data ni pale unapopawa namba kama hivi 2, 3, 5, 6, 8, 7. Hizi ni namba moja moja. So kwa mfano ukitaka mean yake inakuwa vipi? Wazi add tu zote summation of x alafu divide by the number of items. Sawa hiyo? Lakini groups data ni kama hizi ambazo kawaida watu wanaletewa table. Tumeelewana vizuri jamani? So kwa mfano hapo ukitaka the mean height utaanza vipi? Unaambiwa hii ilikuwa ni KCSE 2018. Acha tupause hapo tuanze video mpya. KCSE 2018. So KCSE 2018, alafu topic ni statistics, na ndani iko na mean, iko na median, alafu pia iko na standard deviation. So tumeambiwa calculate the mean, mean na standard deviation tu, haina hata median. Kwa hivyo hii ni rahisi kiasi. Tumeambiwa calculate the mean height of the plants, na tushaambiwa hapa kwamba the table below shows the frequency distributions of heights of how many? 40 plants in a tree nursery. Yamaanisha ukichukua frequency hii 4 plus 8 plus 10 plus 12 plus 4 plus 2, wafaa upate total ya ngapi? 40. Very good. So the table below shows the frequency distribution of heights of 40 plants in a tree nursery. Nani atanikumbusha namna ya kuchora table? Utakuja ubaoni ufanye ama utafanya hapo hapo kwako? Aya, fanya hapo kwako niambie. Mimi naweka pause hapa, muniambie namna ya kuchora table. Mnakumbuka? Niweke pause ama tuendelee? Tuendelee. Haya, sawa. Muko nyumbani Safina High School, Old Town Mombasa. Mwanafunzi yoyote aliopitia hapa tuition tunatarajia atoke na A. Kwa hivyo please fanya bidii. Tunachora table yetu. Kumbuka itakuwa na mean, alafu baadaye pia itakuwa na standard deviation. Kulikuwa na group ngapi hapa? 1 2 3 4 5 6. Kwa hivyo ya kwanza kisha 1 2 3 4. Hiyo imeharibika. Nachora freehand, mtanisamehe kama haiko very neat. Kazi yako kwenye kitabu lazima iwe neat. Kwa hivyo 5 alafu 6 alafu mahali pa totals. So klasi ya kwanza ilikuwa yasemaje? Hapa juu tutaziandika class, alafu hapa kutakuwa na frequency, sawa? Klasi ya kwanza height ilikuwa ni between 0 and 10. Klasi ya pili ilikuwa between 10 and 20. Klasi ya tatu ilikuwa between 20 and 30. Unaona hii ni continuous.
Class zetu ziko continuous, inaisha kwa 10, inaanza tena kwa 10, inaisha kwa 20, inaanza tena kwa 20, ikiisha kwa 30, inaanza tena kwa ngapi? 30. So class mpya hapa imeanza 30 mpaka 40, alafu class nyingine ikaanza 40 to 50. Tafadhali fanya bidii, maliza kabla yangu. Alafu kuna 50 to 60 ndo klasi ya mwisho. Alafu na kuna sehemu ya kuandika total zetu. Frequency, tujaze frequency jamaa. Tujaze frequencies from the table. Klasi ya kwanza ilikuwa na frequency ya ngapi? Klasi ya kwanza ilikuwa na frequency ya kulihesabika 4 plants in this class. Ya pili between 10 and 20 kulihesabika 8 students. Mheshimiwa umeingia sasa, karibu. Ya tatu number 10 kulikuwa na 10 students. 10 students amani 10 plants. Klasi nyingine ilikuwa na 12. Klasi nyingine ilikuwa na 4, alafu klasi ya mwisho ilikuwa na 2. Ukiadd the total frequency ya 5 je ngapi? 4 plus 8 plus 10 plus 12 plus 4 plus 2, utapata ni total frequency ya 40 plants. Tushajaza F, sasa bado nini? Kumbuka tutakuja kufanya standard deviation, so naweka nafasi kabisa hapa. Formula ya standard deviation tumeisoma sasa hivi, tuweza tukatumia hii kwa mfano. Summation of fx squared over summation of f, kisha minus summation of fx divided by the summation of f. So table yangu itakuwa na f, alafu kwa sababu nataka mean kutakuwa na f x, lakini siacha tuweke x kwanza. Kwa hivyo f alafu tuweke x, alafu ndo tuweke fx. Hii fx itatumika kwenye mean, alafu pia baadaye mwisho itatumika kwenye standard deviation. Na kwenye standard deviation itabidi niongeze nini? F times x squared. Na ukiangalia kwenye marking scheme online utaona imekuwa x squared times f. Kwa nini? Ndio ujue kwamba kwanza tuwa square x alafu ndo tuongeza times f. Usichukue f times x alafu ndo uka square. Fanya x squared kivyake alafu ndo multiply times f. Tumeelewana vizuri jamaa fx squared inavyojazwa? Haya, tuijaze pamoja tuendelee. X itakuwa ngapi? Between 0 and 10, midpoint itakuwa kwenye ngapi? 0 plus 10 alafu divide by 2 utapata midpoint iko kwenye 5. Tuongeze kasi, 10 plus 20 divide by 2 15, alafu hapa 25, alafu 35. I hope handwriting ziko clear. 45, alafu hapa 55. Iko mahali tunazi add summation of x, hakuna ku add hapa, sio? Haya, f times x utafanya nini? X, yani utachukua frequency alafu times x. Kwa mfano hii ya kwanza 4 times 5 utajaza ngapi? 20. Alafu 8 times 15 itakuwa ngapi? 120. 10 times 25 itakuwa ngapi? 250. Alafu 12 times 35 420. 4 times 45 108. Hiyo ni kama 90 mara mbili. 2 times 55 110. Iko mahali tutahitaji summation of fx. Aya, nipatie ni summation yake calculator. Naam? 1100, 1100. Aya, kwa hivyo 1100 ndio summation of fx. Kisha fx squared. Unafanya vipi fx squared? Itabidi uchukue x squared alafu ndio multiply times f. Kwa hivyo ya kwanza utachukua 5 times 5 alafu times 4, ama waweza ukafanya tu na calculator 4 times 5 times 5. Umeelewa maana fx squared jamaa? So hapo itakuwa 4 times 5 times 5. Ukimultiply utapata ngapi? 4 times 25 ni 100. Very good. Kwa hivyo hapa 100, tuongezeni kasi tujaze table haraka haraka. Ya pili 8 times 15 times 15 ngapi? 1000 haiwezi. 1800 sawa. 225 times 8 yaweza ikawa kama hapo 1800. Ehe, nyingine 10 times 25 times 25 6250, sio? Maanake 25 squared ni 625, alafu utafanya times 10 itaongezeka 0. Ehe, 12 times 35 times 35 ngapi? 14 147 0 2. Haya, 0 0. Ehe, 4 times 45 times 45 ngapi? 8 8100. Haya, 8100. Ehe, 2 times 55 times 55 6 6 ngapi ngapi ngapi? One number 6050. Haya, 6050. Ehe, klasi nzima ina follow ama kuna mtu yuko nyuma? Tuko pamoja? Alafu 100 plus 1800 plus 6250 plus the add zote hizo, summation of fx squared itakuja ngapi? Itakuja 37,000. Very good. So 37000. Imeeleweka vizuri jamaa mpaka hapo? Haya, sasa tumeulizwa nini part 1? Tumeambiwa calculate the mean height of the plants. How can we get the mean height jamaa? Summation of fx. Angalia kuna formula nne za kufind mean. Ya kwanza ni summation of x over n. Sawa, hiyo ni ungrouped data. Lakini hii kama ni grouped data utaongeza nini? Itakuwa summation of fx. Kwa hivyo hapa tunaweza tukasema summation of fx alafu divide by the summation of f. Aya, nipeni summation of fx ni ngapi? Hii hapa 1100. So nitaandika hapa 1100. Alafu divide by the summation of f ilikuwa ngapi? 40. Very good. 1100 divided by 40, 27.5. Very good. So answer itakuja 27.5. Ilikuwa ni centimeter ama ilikuwa ni nini? Heights of, hii ni KCSE 2018. Inaeleweka vizuri sio jamaa? So answer itakuja 27.5 centimeter ndio the height. Haya, part ya chini sasa inataka the standard deviation. Uzuri ni kwamba table yetu tushaijaza kabisa. So unaona hiyo? So tukitaka the standard deviation, formula ziko wapi? Mwazikumbuka hizi formula? Formula ilikuwa imesema summation of f x squared over summation of f kisha minus the summation of fx over summation of f alafu bracket twice square. Kumbuka huu upande wa huku ni sawa na nini? Ni sawa na the mean. Kwa hivyo pia naweza nikasema fx squared over f alafu minus the mean squared. Kwa hivyo naweza nikaandika hivi summation of x squared f, si mnakumbuka hiyo ni sawa na fx squared, kisha over the total frequency pia naweza nikaandika nini? N, alafu minus summation of fx over f naweza nikaandika x bar, alafu nikaweka bracket nikaifanya nini? Nikai square. Jamaa tumeelewana, hiyo ni the same formula na ile pale juu. Badala ya f x squared naweza nikaandika x squared f, alafu badala ya the total frequency naweza nikaandika nini? N, the total number of items. Aya, nijazieni hiyo haraka. Fx squared iko wapi? 37,000 over the total frequency ilikuwa ni 40. Hii ya hapa haina squared. Ukija hii ya pili divide by the mean, ambayo the mean ilipatikana vipi? Ili tulichukua 1100 alafu divide by 40 ndo tukapata 27.5. Mwakumbuka hiyo sio? So divide by the mean, lakini kwenye standard deviation huwa tunachukua the mean squared. Alafu mpaka hapa itakuwa nimefind the variance. Nikitaka standard deviation nafanya nini? Weka square root mpaka huku mwisho. Very good. Kwa hivyo nafanya divide by The square root of kitu hii hapa. Haya, nimalizieni hiyo na calculator. 37,000 over 40 minus 1100 over 40 ndani ya bracket square. Final answer 12.990. Hatuta round off, tutaiwacha hivi kwa sababu ni 4 significant figures. So 4 marks. Haya, question ya mwisho sasa. Determine the probability that a plant taken at random has a height greater than 40 centimeters. Iko wapi hiyo height ya greater than 40? So unaona 40 ilikuwa imeanzia hapa, lakini huku ndo twasema tukimaliza hapa our new class ndo itaanza wapi? 40. So zilizokuwa na greater than 40 ziko wapi? Kuanzia hapa kulikuwa na 4 wamehesabiwa, alafu wengine hawa ni wangapi? 2. 4 plus 2 ni ngapi? 6. Na total wote hawa walikuwa wangapi? 40. So tukitaka probability greater than 40 tutasema hivi, probability ya kupata greater than 40 iko in the last two classes. So itakuwa ni ile 4 plus 2 ambayo ni 6, alafu over the total ambayo ni 40. Ukisimplify waweza ukaandika 3 over 20. Probability can be left as a fraction ama as a decimal. Wangekwambia percentage probability tungefanya nini? 3 over 20 times 100, ambao ungepata answer ni ngapi? 15%. Lakini hatukuulizwa percentage probability, swali lilikamilika hapa. I think mpaka hapo KCSE 2018 standard deviation imeeleweka vizuri, sio jamaa? Ilikuwa ni KCSE 2018 paper 2. Ukitaka mazoezi zaidi fanya KCSE 2021. Hii ilikuwa na standard deviation, ilikuwa na kufind mean ambayo kidogo ni ngumu, na pia ilikuwa na masuala ya interquartile range. Kwa hivyo please ijaribu, alafu tuma working yako kwenye WhatsApp 0717588568. Hapa ni Safina High School, Old Town, Mombasa. Na wewe tujulishe unaangalia video yetu kutoka shule gani na kaunti gani. Otherwise, shukran kwa kuungana nasi. Mungu akubariki, kazi yako iwe rahisi na ikuletee manufaa mengi duniani na akhera. Ahsantum.